Hii crew ambayo unaiona hapa, hii inaitwa Monyo Gang, na tukizungumzia Monyo Gang tunazungumzia unyama fulani hivi, unyamwezi fulani hivi. Yaani tukizungumzia unyamwezi fulani tunamaanisha michezo fulani ya kudance, kuvunja vunja, kufanya nini. Unajua pressure sasa hivi michezo ya kudance nini design kama inataka kupotea kwenye ramani hivi. Lakini unyama ambao tutauona hapa kupitia Monyo Gang, oh ya game kwa ramani pressure.
So poa.
Sio poa, kuna unyama mwingi sana mtazamaji utakuja kuuona hapa. Tunaanzia kushoto au kulia? Mimi nafikiri tuanzie hapa. Alafu kupitia huyu jamaa atatupa introduction hapa, huyu ni nani ni nani, si ndio?
Sawa.
Kulia kwetu hapa tuko na mnyama mkali anaitwa Abu. Bana, Abu ni moja kati ya viongozi wa Monyo Gang, na ukitaka kuijua vizuri Monyo Gang ni kitu gani na inafanya nini, of course ndio utaijua kupitia hapa, na tutaanza na Abu hapa ambaye atatuelezea kuhusiana na Monyo Gang. Abu, karibu mzee.
Asante sana kwa nafasi. Kwa majina kama ulivyonitambulisha presenter, naitwa Abu. Hilo ni kwa kifupi, lakini Abubakari wengi wanapenda kuniita Abubakari Kerefu. Monyo Gang ni kundi ambalo linakusanya vijana mbalimbali wenye talent ya kucheza. Kwa hiyo tulikaa siku moja na ndugu yangu akasema, bwana, tunaweza tukafanya kitu fulani kwa ajili ya vijana, kuwapa nafasi vijana ili tuonyeshe kwa jamii kwamba kuna vijana ambao wanaweza wakafanya kitu wakapata ulaji kupitia hicho kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tukaanzisha kundi ambalo linaitwa Monyo Gang. Kwa Monyo Gang lina contain vijana wenye vipaji vya style hiyo.
Okay.
Yep.
Okay, mimi nina swali bwana Abubakar, kama ulivyojitambulisha. Umesema Monyo Gang ni group ambayo ni crew ambayo inakutanisha vijana wenye talent ya kucheza tu. Uliwaza nini ukaona uchukue vijana, na hao vijana labda unawachukua kwa qualification gani? Labda awe amesoma au hajasoma au awe wa aina gani mpaka ana qualify kuingia katika crew ya Monyo Gang?
Of course, asante, swali zuri. Cha kwanza kitu ambacho tuliwaza, nikisema niliwaza peke yangu nitakuwa uongo. Niliwaza mimi na CEO Ima Plat. Tuliwaza tukasema kwamba vijana wengi wako mtaani hawana ajira. Sawa, tukasema kupitia Monyo Gang tunaweza tukawakusanya vijana hao wakafanya kitu kwa ajili yao, wakapata chochote kwa ajili ya manufaa ya kwao wao. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuwakusanya hao vijana tukasema ni vijana ambao wenye rika ambalo rika la kudance. Tusema rika la kudance tunamaanisha 25 kushuka chini, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo wamejikusanya pamoja kwa ajili ya kuonyesha walichokuwa nacho.
Kwa hiyo akiwa na 35 anataka kucheza haruhusiwi.
Bwana, tutasema kwamba wewe bwana umechuja. Dance miaka 25 kweli Jumanne?
Inawezekana. Kipaji ni hakichagui umri.
Hatujawahi kukaa kufikiria, lakini mwenzangu akisema basi haina shida, tutafanya hicho kitu.
Safi sana.
Sawa, Abu, nitaka ujitambulishe pia Monyo Gang, wewe ni nani?
Okay.
Dancer au ni kiongozi au ni nani Monyo Gang?
Okay. Monyo Gang, mimi ni manager wa Monyo Gang. Yeah, mimi ni manager wa Monyo Gang. Kwa hiyo kazi zote za Monyo Gang zinapitia kwangu. Sawa, zikishapitia kwangu na shauriana na CEO na kiongozi hapa na mhasibu, then tunafanya kazi. Kwa hiyo mimi ni manager.
Okay, kuna jamaa hapo mwisho pia. Mzee wangu ungejitambulisha wewe ni nani, unaitwa nani, alafu una play part gani Monyo Gang?
Okay. Yeah, mi kama mimi jina langu naitwa Mswaki Jua Kali. Mi ni dansa kutokea Monyo Gang. Na vile vile nisha dance miaka mingi sana. Ila hatima yake sasa hivi nikaona unajua sometimes unaweza katika mizunguko yako ya dansi pasipo kwa kutumia akili au pasipo kutulia unaweza ukajikuta una dance hadi uzeeni bila mafanikio yoyote. Kwa hiyo mimi kama mimi nishangaika sana katika maisha ya dance, lakini mwisho wa picha kupitia meneja hapa, kupitia CEO Ima, kupitia na mhasibu wetu hapo, kwa sababu Ima ni dansa mwenzangu na tunafahamiana muda mrefu.
Noma mwanangu Mswaki. Mswaki Jua Kali, nakubali. Tunarudi upande wa kushoto. Tuko na mhasibu hapa, wameanza kummention ndio maana nimemjua mhasibu. Kwa hiyo sijui akasema umemjuaje, mizigo ya Monyo Gang ikapotea tukaanza kukabana hapo, amemmention. Mhasibu sasa naye time ya kujitambulisha mzee.
Yeah, naitwa ni Jonathan Patrick, almaarufu Pacho the Brand. Mi ni mwana sana pia. Nafanya mziki ila nipo kwenye entertainment industry. Nafanya vitu vingi lakini End of the day kupitia Mr. Manager Abubakar Karefu. Nafikiri hao ni classmate wangu kwa sababu mimi ni mwana chuo wa chuo cha wasibu hapo TIA. Nachukua degree yangu ya wasibu mwaka wa tatu hapo. Meneja aliniletea wazo kwamba wana kundi lao na Mr. Ima ambalo linakusanya vijana ambao ni tofauti ambao wanafanya kazi ya kudance. Na mimi kwa sababu ni mtu pia ambaye nipo kwenye industry, nikaona ni kitu kizuri kuwa support vijana kwa sababu tunaona vijana wengi mtaani namna ambavyo wanapotea kwa sababu issue ya ajira inakuwa ni changamoto. Nikaona acha ni wasupport. Of course changamoto ni nyingi, lakini end of the day mnapokuwa mmeanza, mnaanza na changamoto tofauti, lakini kadri mnavyozidi kusogea mnazidi kupata vitu tofauti ambavyo vinawafikisha sehemu. Na issue ya msingi nafikiri kama alivyoongea Mr. J4 ni issue ya spirit, kwamba unapofanya kitu ukiwa na spirit na passion, nafikiri unafika mbali. Mwisho wa siku tumefika hapa ni kwa sababu Monyo Gang, yani tuna ile freedom of speech kwamba kila mtu anakuwa na uhuru wa kuweza kuchangia idea ambayo anayo, lakini kama mnavyojua kwamba mimi nasimama kama mweka hazina, lakini sio mweka hazina tu, kulingana na namna ambavyo tunashirikiana na kuwa pia na base kwenye issue ya discipline. Inapotokea tatizo lolote pia naweza nikaelekeza fanya hiki, kwa sababu vichwa vingi vinakuwa na mambo mengi. Kwa mwisho wa siku mnapokutanisha ideas pamoja, mnafanya kitu ambacho ni kizuri. Vijana wanafanya kazi, hatusemi kwamba tunafanya kazi kubwa sana, lakini ni kazi nzuri, na nafikiri kwa watu ambao mnatutazama, kwa mtu ambaye anaweza kaa na shughuli yote ile ambayo inahitaji watu wa kudance, Monyo Gang tupo, tunaweza tukafanya wonders. Nafikiri kwa Tanzania Monyo Gang sasa hivi namba moja. Fuatilia makundi yote ambayo yana dance, Monyo Gang tunafanya vitu vikubwa. Tumefanya kazi na wasanii tofauti, lakini tuna expect kuvuka mipaka zaidi, kwa sababu viongozi wote nafikiri tuko ni wasomi, tuna elimu za kutosha, lakini pia experience za kutosha. Tukiwa pamoja lazima tufanye kitu ambacho pia kitaweza ikafikisha vijana sehemu.
Sawa.
Yeah.
Sawa mzee kizazi sana. Mtu wa mwisho hapa jitambulishe. Manager hapa amemtambulisha kama Ima Plat. Sasa hii Plat inanichanganya, yani Plat, it's Plat real Plat as a Plat au Plat nicknames na nini. Labda bana tuambie, na nafikiri amemtaja Ima Plat afu akamalizia CEO. Kwa unahisi anaweza akawa ndo top wa Monyo Gang. Yes, labda mzee nafasi yako sasa ujitambulishe kama Ima Plat. Mtu ukimzungumzia Ima Plat unamzungumzia mtu wa aina gani, kabla sijaanza kukupiga maswali, kwa sababu maswali mengi nafikiri anaweza akatokea kwako.